لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين. أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين. ما بين فقه أو أصول واعتقاد أو حديث الصادق الهادي الأمين، أو بين تفسير وقرآن وزاد، علما يقربنا لرب العالمين. هم ثلة قد بلغونا العلم في أدائهم سعي لبذل جاهدين، والصحب فيما بينهم نصح وفي أرواحهم حب وشوق كل حين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Tukiwa katika vikao vyetu vya fiqhi, leo tukiwa katika moja miongoni mwa mambo yanayofanyiwa utahara, atayammumu. Taarifu tayammumi, taarifa tayammum, kwa maana hii atayammumu ama kikwetu kutayamamu, hasa taarifa yake ni nini, maana yake ni nini? Atayammumu lughatan, atayammum kwa upande wa lugha, alqasdu ni kukusudia. Watayammumu istilahan, na tayammum au kutayamamu kisheria, ataabudu lillahi taala, ni kumnyenyekea Mungu aliyetukuka, kwa sababu ataabudu ni atadhallulu, na mwenye kusimama kufanya ibada kwa kufanya aliloamrishwa ama kukomeka alilokatazwa, huko huitwa kuabudu, na kuabudu maana yake ni kudhalilika. Tayib. Kwa hivyo itakuwa kisheria atayammum, kule kutayammam, kutumia utwahara kwa mchanga badala ya maji, ni ataabudu lillahi taala, ni kudhalilika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, biqasdi saidi tayyibi, kwa kukusudia mchanga mzuri safi tahara. Kwa lengo gani? Limashi lwajhi, kwa kupangusa uso, waliyadaini, na mikono miwili, bihi, kwa huo mchanga, au bihi, kwa huko kutayammam. Tayib. Mashruiyatu tayammumi, kuwekwa sharia hili la kutayammam, kwa maana kuwekwa sharia la kutumia ntanga badala ya maji. Tayib. Yushra'u tayammumu anil hadathi al-asghari bishurutihi, kumewekwa sharia ya kutayammam kutokamana na hadathi ndogo, na hadathi ndogo ni mtu kukosa udhu, bishurutihi, kwa masharti yake yaliyowekwa na fuqaha wetu. Wa huwa badalun ani taharati bilmai, nalo la kutayammam ni badala ya twahara kwa maji, min alhadathi alasghari au alakbar, kutokamana na hadathi ndogo, mtu kukosa udhu, au hadathi kubwa, kutokamana na hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni mtu kukosa udhu, kwa hivyo atawadha. Awil akbari, ama hadathi kubwa, mtu kupatikana na yale yenye kumwajibisha yeye aoge kama janaba na mengineyo. Inda taadhuri istimali lmai, wakati wa kupacha udhuru mtu wa kuyatumia maji. Kutumia maji kwa mtu ikawa ni udhuru, basi ikawa ni kutayammam. Inda taadhuri istimali lmai, kwa sababu ya kwanza liadamihi, kwa kukosekana yale maji, hakuna maji ya kutawadha wala maji ya kuogea. Au tadharuri biistimalihi, Ama kwa kudhurika kwa kuyatumia yale maji, maji yako lakini wewe kuyatumia ikawa itakuwa ni udhuru, bimaradhin au ghairihi, kwa ugonjwa ama sababu nyinginezo. Tayib, lazima tupate dalili kwanza kwenye hili la kutayammam kuwa ni sharia na kuwa ni moja kati ya utwahara na husimama badala ya maji. Dalili awalan, ya kwanza minal kitabi, tutoe dalili kupitia kwa Qur'ani. Tayib, kwa sababu Qur'ani ndio masdarul asli, ndio masdari ya kwanza ya kuthibitisha la sharia. Kwa hivyo kwenye Qur'ani, qaulullahi ta'ala, ni neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema, wa in kuntum mardha, na iwapo mtakuwa wagonjwa, au ala safarin, au muko safarini, au jaa ahadun minkum min alghaiti, ama kaja mmoja wenu kutoka sehemu za haja. Hii alghaitu almakanu almutmainnu, ni pahala ambapo mpakutulia, min alardhi, katika ardhi. Wa kana arrajulu, na ilikuwa mtu wakati huo, idha arada qadhaa alhajati, akitaka kukidhi haja, talaba ghaitan min alardhi, hutafuta pahala makini pa utulivu pa maficho kwenye ardhi. Kisha yahjubuhu an ayuni nnas, pahala ambapo kutamsitiri na kumwekea pazia asionekane na macho ya watu. Thumma summiya alhadathu bihadha alism, kisha hili la hadathi ikaitwa kwa jina hili. Limadha? Tasmiyatan lishaii bismi lmakan, kwa kukiita kitu kwa jina la pahala. Ndio hii au jaa ahadun minkum min alghaiti, ama kaja mmoja wenu kutoka pahala pahaja, amekwenda kutoku haja. Au lamastumun nisa, ama mukawaingilia wanawake. Allamsu huna bimaana aljimaa, si allamsu bimaana kumshika. Masala kushika, kutangua udhu na kutokutangua udhu pia yatakuja pahali pake, na ni katika milango hii. Au lamastumun nisa, ama mukawaingilia wanawake. Falam tajidu maan, kisha musipate maji ya kuogea majanaba. Kwa hivyo fatayammamu saidan tayyiba, fanyeni tayammum, fanyeni tayammum kwa mchanga mzuri, twahiran nadhifa, ulo twahara msafi. Mufanyeje? Famsahu biujuhikum, panguseni nyuso zenu, wa aidikum minhum, na mikono yenu panguseni kutokamana na huu mchanga safi tahara nadhifu. Yuridu Llahu, Mwenyezi Mungu, ma yuridu Llahu liyaj'ala alaykum min haraj, kufanya hivyo vipi? Maji mumekosa, kisha mukaruhusiwa mutumie mchanga kwa hili linaloitwa atayammum, ili mubaki kwenye utwahara kama vile ambavyo mmejitwahirisha kwa maji, kwa kuwa mchanga umewekwa mbadali ya maji. Lengo hasa la kimsingi ni nini? Ma yuridu Llahu, hataki Mwenyezi Mungu, liyaj'ala alaikum, awafanyie nyinyi, min harajin, uzito. Hakuna uzito, huwezi kutumia maji kwa udhuru, au yako maji lakini udhuru haukuruhusu wewe kuyatumia, ama hamna maji wataka kuyatumia lakini hunayo, likawekwa hili la badali, ili Mungu hataki uzito kwenu. Inna hadha dina yusrun, dini hii ni nyepesi sana, na haitochiliwa mikazo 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 kwa dini hii isipokuwa itashinda. Ilivyo kuna mitihani kwa baadhi yetu. Na je, mikazo ikizidi mpaka mtu awe hana pumzi, mutafanya watu wate dini kabisa. Lakini hasa fiqhi yetu ya Qur'ani tukufu Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma zake na upole wake, fadhila zake na neema zake kwa waja, ni hii dini kuifanya nyepesi. Hili haliwezekana, fanya hili, lawezekana, litasimama badala hili. Na mtu hafai kuondoka kwenye misingi kama hii, kuandama mikazo mpaka akashindwa kufanya, ikawa lawama. Sasa pana mambo astahiki kuyafanya hukuyafanya kwa sababu ya mikazo kuwa excess. Na mikazo kuwa excess halina maana ya kuwa ndio msimamo halisi wa kidini. Msimamo wa dini kusimama mtu alivyosimamishwa na Mola wake, ni kusimama mtu alivyosimamishwa na mtume wake aliyetufanya na babayana, ni kusimama mtu walivyosimama watu wema waliotutangulia katika masahaba. Qifu haithu waqafa alqaum, simameni pale waliposimama kaumu, na kaumu makusudio yake ni wema waliotutangulia. Fa innahum kanu ala basiratin waqafu, kwani walikuwa kwa juu ya elimu, walisimama kwenye misingi ya elimu. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hataki Mwenyezi Mungu kuwafanyia uzito. Walakin, lakini yuridu liyutahhirakum, anataka kuwatahirisha nyinyi. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na atimize neema yake kwenu. La'allakum tashkuruna, ili mupate kumshukuru. Hii ni Maida aya ya 6. Aya hii ni yenye muungano na aya ya kutawadha, yote imeteremshwa kwenye aya ya 6 katika Suratul Maida. La pili, hili la juzu kupitia kwa hadithi zilizoswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili la kutayammam. An Hudhaifata radhiyallahu anhu qala, hadithi hii yatokamana na Hudhaifa, asemaje? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Asemaje Mtume? Fudhilna ala nnasi bithalathin, tumefadhilishwa juu ya watu kwa mambo matatu. Mambo matatu yamefanya sisi tufadhilishwe, kwa maana tuwe bora. Kwanza, umma huu ni ummatun khairu ummatin ukhrijat linnas, ni umma bora ulotolewa kwa watu, kwa sababu umma huu umetumiwa mbora alombora kushinda watu wote, bali kushinda mitume yote, hata ulul azmi minar rusul. Na sisi tumekuwa bora kwa kutumiwa mtu bora. Wa idha sakhara alilahu unasan lisaidin fa innahum suadau, Mwenyezi Mungu akituma mtukufu kwa watu na wale watu wa watukufu, tusiondoke kwenye utukufu wetu kupitia kwa maandiko haya matakatifu. Itosha asema Mtume, fudhilna ala nnasi bithalathin, tumefadhilishwa juu ya watu kwa mambo matatu. Moja, juilat sufufuna kasufufi lmalaikati, zimefanywa laini zetu katika swala kama safu za malaika, namna wanavyosimama sawasawa. Ndiyo watu wakisimama katika swala wao wanasimama yani sawasawa. Tayib. Mbili, wajuilat lana al-ardha, wajuilat lana al-ardhu, na tumefanyiwa sisi hii ardhi, kulluha masjidan, yote ardhi ni misikiti. Wajuilat turbatuha lana tahura, na tumefanyiwa mtanga wake kuwa ni tahara. Idha lam najid almaa, iwapo hatukupata maji. Tumekuwa bora kwa watu, kwa umma, kwa mambo hayo ambao haya hayakupatikana kwa umma mwingine au hawakuyapata umma mwingine. Hii ni hadithi ya kwanza ya Hudhaifa radhiyallahu anhu. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, asemaje Mtume? Fudhiltu ala al-anbiyai bisittin, nimefadhilishwa kwa manabii kwa mambo sita. Kwa hivyo ni mbora mtume kwa manabii kwa mambo sita haya, ina maana manabii wengine hawanayo mambo kama haya. La kwanza, utitu jawami alkalimi, nimepawa jawamiul kalim. Na jawamiul kalim Ni neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja fupi, ibara fupi, likawa na maana mapanufu sana. Moja hilo. Wanusirtu birru'bi, na nimenusuriwa na uoga. Wa uhillat liya alghanaimu, na nimehalalishiwa mimi ghanima. Ghanima ni yale mali yanaowachwa na makafiri baada ya mapambano ya ana kwa ana. Hiyo ndiyo ghanima kwa fiqhi ya Kiislamu, na ndizo istimbatati za wanavyuoni walivyovitoa katika vitabu vyao vya fiqhi kulizungumza la ghanima. Maana yake asili ni hiyo, ni mali yaliyoachwa na makafiri katika vita. Wajuilat liyal ardhu tahuran wa masjida, na nimefanywa mimi hii ardhi kuwa twahara na ni msikiti. Kwa maana popote waweza kushika twahara na popote wewe waweza kuswali. Wa ursiltu ila alkhalqi kafatan, na nimetumwa kwa watu wote. Wa khutima biyan nabiyuna, na wamehitimika manabii kwangu mimi, kwa kuwa mimi ndiyo akhirul anbiyai wal mursalin, mimi ndiyo khatamul anbiya. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyin. Na yoyote mwenye kuwaamini mitume yote asimuamini na kumsadiki Mtume Muhammad, huyo tayari amekufuru. Waman iddaa nubuwata ba'da nubuwati Sayyidina Muhammad, mwenye kudai unabii kupawa wahi baada ya Nabii Muhammad, faqad kafara ijma'an, mtu huyo amekufuru kwa ijmai ya wanavyoni. Hii ni hadithi ya pili la kulijuzisha hili la kutayammamu, kusimama badala ya maji. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, asemaje? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, utitu khamsan, nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna ahadun qabli, hakupewa mambo matano hayo yoyote kabla yangu mimi. Yapi? Kana kullu nabiyin yub'athu ila qaumihi khassa, alikuwa kila nabii akitumwa kwa watu wake khassa. Wa bu'ithtu ila ahmara wa aswada, mimi nimetumwa kwa mwekundu na mweusi. Wa uhillat liyal ghanaimu, na nimehalalishiwa mimi ghanima. Na wengineo waliopita ilikuwa mali wanaoacha pengine kutoka amri akapigwa moto, lakini akahalalishiwa Mtume Muhammad. Walam tahilla li ahadin qabli, na haikuwa halali mali ya ghanima kabla yangu mimi, yoyote yoyote kabla yangu mimi hakuruhusiwa mali hayo. Wajuilat liya al-ardhu tayyibatan tahuran wa masjida, na nimefanyiwa mimi ardhi kuwa mzuri, kwa maana mzuri, nadhifu, twahara na ni msikiti. Fa ayyuma rajulin adrakathu sala, mwanamume yoyote, mtu yoyote akipachwa na swala, akifikiwa na swala, ni wakati wa kuswali kwenye kipindi chochote alipo pahala popote, swalla haithu kana, ataswali popote alipo, namna itakavyokuwa, haithu kana, popote alipo. Wanusirtu birru'bi baina yaday masirata shahri, na nimepewa nusra, nimenusuriwa na uoga mbele ya mwendo wa mwezi mmoja. Kwa maana naweza kuweko safarini, niko porini, niko jangwani kwa kipindi hiko, lakini kwenye moyo hakuna kitu kinachoitwa uoga kabisa. Wa utitu shafaa, na nikapewa shafaa. Pahala pa kutoka ushuhuda kwenye kikao chetu cha fiqhi kwenye mlango wa tayammum ni hili la kusema wajuilat liyal ardhu tayyibatan tahuran wa masjida. Tayyib. Baada hapo, wataharatu, na tahara bitayammumi, utahara wa kutayammam, taharatun kamila, ni tahara kamili.
Hakuna mushkili yoyote. Tarfau lhadatha, huondosha hadathi. Huna udhu, huna maji, ukitayammamu wewe tahara. Umepatikana na janaba na mengineyo yenye kuwajibisha kuoga na maji hakuna, kutayammamu ndio tahara na ndiko kuondoka kwa majanaba. Tayammumu yarfau lhadatha, kutayammamu huondosha hadathi. Raf'an muaqqatan ila hini wujudi lma, tena huondosha kuondosha kwa wakati mpaka kupatikana kwa maji. Na haya ni madhahabu ya Alhanafiya, wafuasi wa Alimamu Abi Hanifa, Wadhahiriya, wa huwa qawlu taifatin min Almalikiya wa riwayatun an Ahmad wakhtarahu Ibnu Lmundhir wa Ibnu Taymiya Wassananiyu Washinqitiyu wa Ibnu Baz wa Ibnu Uthaymin, wote wako kwenye msimamo huu ya kuwa atayammumu yarfau lhadatha raf'an muaqqatan ila wujudi lma. Hayo madhehebu niliyowatajia. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum, 6 Suratul Maida. Sasa neno la Mwenyezi Mungu hili, hataki Allah kuwafanyia nyinyi uzito, lakini ataka kuwatahirisha, mutahirike. Wajhu dalala, pahala pa kutoa dalili kwenye aya hii, anna tayammuma, ni kuwa kutayammam, kutumia mchanga, idha kana taharatan lilmuhdithi, ikiwa kutakuwa tahara kwa mwenye kupata hadathi, fakaifa yakunu junuban, vipi akiwa na janaba? Ina maana mimbabi aulan, pia inatumika kutayammam kuwaondosha janaba. Fa innahu ma'a taharatin, hakika hili la kutayammamu pamoja na tahara, la yabqa hadathun, hadathi haibaki, ile hadathi uliyoipata haibaki ukiondosha kwa kutayammam. Fa inna taharata munaqidhatun lilhadath, utahara huvunda hadathi. Umepatikana na hadathi, basi huondoshwa hadathi, kuvundwa ile hadathi kwa utahara. Na utahara ima utatumia maji utahirike kwa lile ulilolipata, ikiwa ni ndogo kwa kutawadha, ama utatumia maji liondoke ulilolipata ikiwa ni hadathi kubwa kwa kuoga. Na kutayamamu ni hivyo hivyo, kwa kukosa maji kwa kupata hadathi ndogo ukatumia mchanga kwa kutayamam, hadathi ikaondoka. Ama ni kutumia mtanga kwa hadathi kubwa na hadathi ikaondoka. Na pengine waweza kusema hadathi kubwa kwa maji nkuoga. Je, kutayammam? Ndipo pale kaonekana Abu Huraira yatamaraghu fi turabi, agaagaa katika mtanga kama mfano mpunda vile anavooga, yani mfano huo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrekebisha, akamwambia la, innama kana yakfika an takula biyadaika hakadha, akamwonyesha ilikuwa ya kutosha useme kwa mikono yako hii, maana ufanye kwa mikono yako hii, upige ule mchanga, baada dhalika upanguse uso, baada dhalika upige tena upanguse vitengele vyako. Tayib, na hadathi kubwa huwa imeondoka. Ikiwa una janaba, janaba huwa limeondoka, na ikiwa huna udhu huwa ushapata utahara kupitia kwa hadathi, kupitia kutumia ile atayammum. Ndiposema atayammumu idha kana taharatan lilmuhdithi fakaifa yakunu junuban fa innahu ma'a taharati la yabqa hadathun fa inna taharata munaqidhatun lilhadath. Na neno lake Mtume saa sallam aliposema wajuilat liyal ardhu masjidan wa tahura, ni wepesi, na kwa kuwa hakuna namna wa udhuru wowote utakaotoa swala ikupite kwa kisumbikizo cha kukosa njia ya kufanya utahara. Wa anna tayammuma badalun an taharati lma, na kwamba tayammum ni badali ya utahara wa maji.
Na kuna alqaidatu lshar'iyya alusuliyati almuqarrara, kaida ya kisheria ya kiusuli ilokaririwa inayosema hivi: anna albadala lahu ahkamu lmubdali, maana ile badali ya kitu, kana mfano kutayamam kuwa ni badali ya maji, hupewa hukumu nyingi ya kile kilichobadilishiwa. Kwa maana maji hakuna, badali yake ni mtanga, basi ule mtanga kutayamam hupewa hukumu ya kile kilichobadilishiwa ambao ni maji. Falamma kanat at-taharatu al-ma'iyatu, ilipokuwa utwahara wa maji, tarfa'u alhadatha, huondosha hadathi, fayakunu tayammumu alladhi huwa badalaha mithlaha, inakuwa kutayammamu ambako mbadali ya kutawadha basi ni mfano wake. Wala yakhruju an dhalika illa bidalilin, haitoki kwenye hilo mpaka kwa dalili. Ni kwa kuwa mtanga mbadali ya maji, ukifanya utwahara kwa mchanga kwa kutayammam, ndio umefanya kama uliofanya utwahara wa maji, maana imepatikana sababu ya wewe kutukua hili la badali kwa kuwa lile la asili hamna ama limo, lakini pana nyudhuruzuilika kwako la kuweza kuyatumia hayo maji. Wayasihu tayammumu bikulli ardhin, kunasihi kutayammam kwa kila ardhi, sehemu yoyote. Turabiyatan, kwa mtanga, kanat amramliya, ama kwa mtanga, sisi husema mtanga fori. Mtanga fori ni ule mchanga mnene mnene, kana mfano wa chumvi chumvi. Am hajariyatan, ama kutayammam kwa mawe, kutawammam kwa mawe. Wa bima tasala biha min jinsiha, na chenye kuungana na hilo katika jinsi yake, kaljidari, kama kutayammamu kwa jidari, kwa ukuta. Kwa sababu fiqhu lugha wa asraru larabia inasema, fiqhi ya lugha na siri za Kiarabu ni kwa kuwa yani kullu ma fawqa al-ardhi fahuwa turabun, wasema hivyo, kila ambacho kimeinuka kiko juu ya ardhi, kila ambacho kiko juu ya ardhi ni turab. Ma fawqa turabi turab, kile kilichoko juu ya ntanga basi ni ntanga. Kwa hivyo yaweza kutumika katika masala ya kutayammam. Falamma kanat at-taharatu al-ma'iyatu tarfa'u al-hadatha fayakunu at-tayammumu alladhi huwa badalaha mithlaha wala yakhruju an dhalika illa bidalilin. Wa yasihu at-tayammumu bikulli ardhin, sehemu yote ardhi, turabiyatan kanat am ramliyatan am hajariyan, wa bima ittasala biha min jinsiha kaljidar, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, na tumefanyiwa sisi ardhi kuwa ni msikiti na ni tahara. Tayib. Wa an Abi Juhaym ibn al-Harith ibn as-Simmah al-Ansari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja laqiyahu rajulun, alikutana na yeye mtu mmoja. Alipokutana naye fasallama alayhi, akamsalimia. Falam yarudda alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume hakumrudishia salamu, hatta aqbala ala aljidar, mpaka akaulekea ukuta. Famasaha biwajhihi wa yadayhi, akapangusha uso wake na mikono yake, akafanya tahara. Thumma radda alayhi salam, kisha akamregeshea yeye salam. Hii ni hadithi zilizopokewa na Imamu al-Bukhari fi sahihi. Sifatu tayammum. Sasa kutayammam, utatayammam vipi? An yanwiya biqalbihi raf'a alhadathi lissalati wa nahwiha, ni kuwekania moyoni mwake kuondosha hadathi kwa ajili ya kuswali ama mfano wake, mfano mwingine. Mimma yushra'u lahu tayammum, katika yale ambao kumewekwa sharia ya kutayammam. Nia ipo katika kila kitu, kwa sababu Mtume asema innama, hakika si jambo lingine, al-a'malu binniyati, wa fi riwayati innama al-a'malu Binnia. Sasa ni uweke nia wakati pale unafanya tayammum. Thumma yaqula, kisha aseme bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu aseme bismillah. Wayadhriba al-ardha dharbatan wahidatan, aipige ardhi pigo moja. Taib, bikaffaihi, dharbatan wahida bikaffaihi, yamsahu bihima, kwa vitengele vyake vya mikono apanguse kwazo, wajhahu wa kaffaihi, uso wake na vitengele vyake vya mikono, dharbatan wahida. Mbali ya fiqh tuliyosoma, watambia ukusanye yani kiduru cha kwanza na kiduru cha pili, upige kiduru cha kwanza ule mtanga uliokusanya mara mbili, upanguse uso wako, na cha pili upangushe mikono yako. Lakini angalia hapa tuambia kwenye sifatu tayammum ni kusema bismillah wa yadhrib al-ardha darbatan wahidatan bikaffaihi yamsahu bihima wajhahu wa kaffaihi, mara moja. Mas'alatan, hebu tuyasome haya masala. Wa ala hadha, na juu ya msingi huu, fa idha tayammama li salati nafli, wapo atafanya tayammum kwa ajili ya kuswali swala ya sunna, salla bihi alfardh, kwa tayammum hiyo hiyo ataswali swala ya faradhi. Wayasihu tayammumu, inasihi kutayammam, kutumia mtanga mathalan kwa kutohara, lisalati, kwa ajili ya swala, kabla dukhuli waktiha, kabla swala haijaingia wakati wake, ukatayammamu kabisa, yafaa. Ni masala hayo yanukuu vizuri. Wala yabtulu bikhurujihi, wala haibatiliki tayammumi kwa kutoka kwake wakati. Wa idha tayammama an hadathin asghara, akitayammam kwa ajili ya hadathi ndogo, kwa maana amekosa udhu, lam yabtul tayammumuhu anhu illa bihadathin, haitobadilika huku kutayammamu kwake mpaka kwa hadathi nyingine. Akipatikana hadathi kama kuvundika kwa udhu. Wa idha tayammama an hadathin akbara, akitayammam kwa hadathi kubwa, kwa kuwa ametayammam kwa sababu ana janaba, lam yabtul tayammumuhu, tayammum yake haitabadilika anhu illa bihadathin akbar, isipokuwa kwa hadathi kubwa. Lakini yabtulu tayammumu bizawali ludhri, kutayammamu hubatilika kwa kuondoka udhuru. Udhuru sasa hamna tena, basi ishabatilika ile tayammum, wala huna haki ya kufanya tena tayammum maadamu udhuru umetoweka. Fa idha wujida almau batala tayammumuhu, maji yakipatikana tayammum yake imebatilika. Wa idha baria min almarad, akipoa kutokamana na ugonjwa, ni ugonjwa ikawa nkizuizi kwake, akawa kutumia maji akafanya tayammum, akipoa batala tayammumuhu, tayammum yake imebatilika. Sawaun kana an hadathin asghara, sawa iwe kwa hadathi ndogo, am akbara, ama hadathi kubwa. Fayatawadhau anil hadathi al-asghar, atatawadha, atashika udhu kwa hadathi ndogo, alladhi tayammama anhu min qabl, ambao hadathi ndogo hiyo ndio alofanyia tayammum kabla. Wayaghtasilu anil hadathi al-akbar, na ataoga kwa ile hadathi kubwa, alladhi tayammama anhu min qabl, ambao alitayammam kwa sababu ya hadathi hiyo kubwa. Maadamu udhuru umeondoka, unarudi katika asili yake. Kisha pana ijma'i ya ulama. Ajmaa alulamau, ulama wamejikusanya, na tukisema ajma ni masdar, ala jawazi tayammumi biturabi tahir, kujuzu kufaa kutayammam kwa mtanga ulo tahara. Hii ni ijmaa ya wanavyoni, yako katika Badaiu Sanai volume ya kwanza safha 335, yako katika Bidayatul Mujtahid volume ya kwanza safha 139, yako katika Majmuu Sharh al-Muhadhab lilimam an-Nawawi volume ya pili safha 170, yako katika Mughni Dhawil Afhami liibni Abdil Hadi safha 93. Ibn al-Mundhir asema ajmaa ahlul ilmi, wamejikusanya watu wa elimu, Anna tayammuma biturabi, kwamba kutayammamu kwa mtanga, dhawil ghubari, wenye vumbi, jaizun, yafaa, illa man shadha minhum, illa man infarada minhum. Yako katika al-Ijma. Kuna kitabu kinaitwa Kitabu al-Ijma, ni ijmaa ya masala mengi sana, sisemi yote, lakini ni kitabu kilichokusanya ijma'ul ulama katika masaili mengi ya kifikihi. Volume ya pili safha 36. Pia katika kitabu al-Awsat volume ya pili safha 37. Na Ibnu Abdul Barri akasema ajma'a al-ulamau, wamejikusanya ulama wanavyoni, ala anna tayammuma biturabi jaizun, kwamba kutayammamu kwa mtanga kwa juzu, kwa hadathi ndogo na kwa hadathi kubwa. Yako katika At-Tamhid 19 safha 290. Pia yako katika Al-Istidhkar volume ya 3 safha 159. Wa idha thabata ijma'u al-ulamai, ikithubutu ijma'i ya ulama ala jawazi tayammumi, juu ya kujuzu kutayammam biturabi, kwa mtanga, fa innahum ikhtalafu fi hukmi tayammumi, wamekhtalifiana katika hukmu ya kutayammam bighairi turabi, kwa usiokuwa mtanga, mimma huwa min jinsi al-ardhi, katika kile kitu ambacho kimetokamana na jinsi ya ardhi. Wadhalika ala thalathati yani aqwal, na ikhtilafu hiyo iko kwa kauli tatu. Kauli ya kwanza, annahu yajuzu tayammumu bikulli ma kana min jinsi al-ardh, kwafaa kutayammam kwa kila ambacho kimekuwa ni jinsi ya ardhi, yani kile ambacho umetayammamu nacho ni jinsi ya ardhi. Wa bima taswaada ala wajhi al-ardh, na kile ambacho kiko juu ya uso wa ardhi, min jamii ajzaiha, kwa mafungu yake yote. Matasaada ni kile ambacho kiko juu ya ardhi, na matasada ni kitu ambacho kiko juu. Kwa hivyo kila ambacho kiko juu ya mtanga ho ni mtanga. Kila ambacho kiko juu ya mtanga basi ho ni mtanga. Hii ni katika nini? Asrarul Arabia, fiqhu lugha, asrarul Arabia. Ndipo ikawa kwa juzu kutayamamu kwa kupiga ukucha kwa ithbati iliyothubutu kwa yule ambaye alimsalimia Mtume asinirudishie salamu mpaka kisha kukatokea haya kutokea. Hii ni ithbati. Ndipo kwa wepesi wa dini yetu, umekosa la kufanya pahala katika, uko katika safari, basi utatayamam hata kama kwa siti ndegeni, hakuna namna. Na siku hizi namna hazikosekani kwa sababu vyoo viko na maji yako, lakini nufridh ya kwamba umekosa yote hayo, usiseme mpaka mfike pale nitakapofika ndio nipate maji. Aweza wakati ukakumalizikia. Swali popote ulipo, na ukikosa namna ya maji utatayamam hata kama ni siti yako utaigonga. Uko kwenye mashua, jahazi, vile vile, bora tu ni huu usahali tuuchukue ili tusikoswe na faradhi kwa huja hiyo. Na ikiweko katika jahazi, ndio kabisa uko kwenye bahari wewe, lakini tumepiga mfano tu ya kuwa hili ambalo kila kilichoko juu ya ardhi ni mtanga, basi hapo kumejuzishwa wewe kufanyeje? Kumejuzishwa wewe kutayammam min turabin au ramlin, kama uramlin alaysa kadhalika, ni ule mtanga. Sisi wenyewe tulipata majina kwa wazazi wetu, babu zetu, wakicha ntanga fori. Ukimwambia mbajuni ntanga fori ni ntanga gani? Ni ile itanga inene inene. Pia limechiwa katika hukmu au hajarin au chochote, bora kiwe umepatikana udhuru wa maji hakuna, tayammum inasimama pahala pake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.